Unajua hii na A na B, upande wake. Sasa mwanangu bwana. Bwana vipi bwana?
Niko vizuri.
Shemeji vipi?
Fresh.
Hebu niambie, kuna vitu mpaka leo hujavielewa hivi kidogo inabidi uvumilie kwa sababu ndio mapenzi tena. Unajua wakati mwingine kila mmoja anakuwa na udhaifu wake. Vitu gani ambavyo kiukweli kabisa sasa bwana Musa yaani inatokea lakini ndio sina namna, nimeshikwa pabaya.
Mimi nafikiri hamna, na hata sometimes ukiangalia kiukweli kabisa. Naweza nikasema labda kwa sababu mimi nakaa huko nyumbani kuna vitu vingi sana vinatokea kwa viongo na kweli vyangu mimi kuliko vyake. So ukiangalia kwenye mzani inaonekana labda mimi naonekana na matatizo mengi, lakini kwa sababu nafikiri niko huko na nishamwambiaga kwa sababu mimi niko huku na mimi nimetokea huku. Kwa hiyo ina maana media zipo nyingi, kwa wananifahamu zaidi. Kwa hiyo watu kila siku vinakuja vitu vipya vipya, kwa lazima uvumilivu uvumilie. Lakini kwa Kay inakuwa ni mimi sije kukutana na vitu hivyo mara kwa mara, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anaishi South Africa. Kila angekuwa anaishi Uganda, da, inawezekana angekuwa nishakufa na pressure. Kama mwenyewe anavyosema watu wanamtongoza kila siku.
We.
Ngoja kidogo. Upande wangu huo mwache anakuja huyo.
Ah, naguna tu kama
Kwa sababu hiyo we, yani kama unamshtua sasa, mwache bwana.
Eh.
Ndio.
Hapa na uzuri vyombo vya habari vya South Africa kwa vi entertain sana masuala ya udaku na nini, na wale watu wengi ambao wanaendesha peji za udaku hawapo South Africa, kwa hiyo kuchokoa chokoa vitu vya uongo na kweli inakuwa ni ngumu kwake. Kwa hiyo inanipa nafuu sana. Na nafikiri ni moja ya mahusiano yangu niliokuwa nayo yananifanya ni enjoy na nifurahie mahusiano. Yeah.
Safi. Sasa kuna pala kidogo umegusia.
Ndio.
Na mimi na hakika labda kuna wakati huo mnazungumza, wewe ukijua kabisa kama vile ambavyo unapataga inbox kule, you know what I you know me yani si unajua tena lazima kidogo kutaka kuonyesha mubashara una nani una change pale kidogo langu.
Eh, you know nini nini.
Wewe unapataga sana mbobo na ahadi nyingi sana nzuri kwamba mimi naukabidhisha moyo na ikiwezekana Zari yani wanakuumiza tu na kupotezea muda wako. Na pia Zari leo amekiri kwamba kuna wana wanakujaga mbobo akusema dogo bwana bwana sikiliza bwana mpaka katikati ya viuno jukwaani nini sikiliza.
Kweli. Kweli.
Wewe njoo pumzishe maisha huku. Mama ashakwambia yoyote kwamba kuna mtu anamsumbua sana imekuwa too much.
Mimi nafikiri ni unajua
Kama alimtaja mtu kuja twende tu na kwa sababu si ana yani amekuwa too much ni maombi katuma na hajakubaliwa. Sasa tunaweza kusema kwamba maombi yako yale tumeyapata, unajua. Alishakwambia yoyote yule.
automatic kitu mwenyewe unajua kabisa kuna watu watakuwa wanamtongoza. Kama hivyo mimi sina tabia kushika simu yake. Japokuwa kuna nyembe nyembe za mtu mmoja kutoka huko Bongo nishasikia na leta fahamu sala ndio.
Ehe.
we.
Alikuwa anamsalandia Zari.
Nikasema sasa masuala ya kusumbuana kupiga simu Kigoma tena ya nini?
Ya, unaweza upige Kigoma, simu upige simu Kigoma kwa nini?
Kaja huyo sasa. Huyo kaja sasa.
Diamond. Upige simu Kigoma nini?
Basi baby akamblock lia zake mbali.
Lakini jamani hapa hapa Bongo. Ni mfanyabiashara.
Unamjua?
Ngoja kwanza, tuendelee taratibu.
Kusema siwezi kutaja, lakini kuna watu hapa kwa
Tuendelee taratibu jamani.
Eh.
watu kwa wanasalandia.
Eh, kajifanya yeye ana pesa nyingi.
Mwanzo kama kwa mwanzo kuna watu kwa kujifanya wao wanataka ukaribu sana na baby, kujifanya wao ndo wanamuelekeza Diamond anafanya hivi na hivi. Yaani unajua kuna watu wengine wana mambo ya ushamba, ni kama ukifika ukikumaliza bado wanatengeneza nafasi za wao.
Okay.
Ndio hivyo, lakini nikakaa nikasema sasa swala hili dogo tena mtu mmoja kwa ya kupiga simu Kigoma nafikiri itakuwa vizuri na so
Ah.
Kwa hiyo labda inapotokea mtu anamsumbua sana Zari, huo una maamuzi ya kupiga simu tu Kigoma. Na ndio tunataka tuende taratibu.
ikabidi tutumie ustaarabu mdogo wa kublokiwa basi.
Kwa hiyo
Alafu wewe si umemuuliza swali kwa sababu si jirani yako huyu jamaa wewe.
nani?
Huyu jamaa hapo chini.
Yupi huyo tena?
Si mshikaji yule alikuwa anasema siku ile pale naye hapo chini akatoka pale mtaruni.
Mtaroni.
Eh.
Ah, jamani. Ili si simu ya Kigoma au simu ya Mtaroni? Mtaroni ni Kinondoni. Sasa hii ni simu ya Kigoma.
Ah ah. Mkubwa huyo msumbufu ambao umeuliza. Si yule mshikaji hapo mchini hapo Mbezi chini hapo chini hapo.
Ah, huyo mshikaji mwacheni anatupotezea muda.
Eh, hana bwana shida, mwacheni.
Kwani hebu ngojeni kwanza Mbezi chini. Mimi napo kama Mbezi chini kuna mtu anatajwa sana Mbezi chini.
Eh.
Ni haya majina ya juzi.
Labda mwenyewe alikuwa anataka tu kujaribisha bahati yake jamani.
Ngoja kwanza, wewe you never know, labda unaweza kutafuta mtu tutafahamiana naye.
Ah. Sasa wewe nini?
Eti ni nani Mbezi chini?
Huwezi kumjua.
Twende mwanangu taratibu.
Ameshasema huwezi kumjua.
Huwezi kumjua.
Eti Zari yule ambaye anakusumbua sumbua sana Imbobo ambao umeblock ni
Hamna, huwezi kumjua.